Kwa hiyo huu ndio upuzi ambao umenipigia simu kuwa umenimisi nije kushuhudia, si ndio? We binti, toka ndaka ndini na huyu mpumbavu. Sasa ngoja nikuvunje hicho kiuno chako kinachokutia jeuri.
Hapana. Hapana mpenzi, nisamehe. Huyu demu alikuwa amejileta tu mwenyewe.
Yaani mimi nalipa kodi, alafu unaingiza wanawake zako kwenye chumba changu?
Samehe mama mtu, haijirudii tena.
Yaani naona hunijui vizuri. Usije ukafanya nikafanya kitu kibaya sana kwako. Uwe mwanzo na mwisho.
Sawa, nimekuelewa. Kisha basi chini inaua hiyo.
Kumbe ni wewe. Umenishtua. Mimi nikajua mwizi. Hiyo simu ipo hewani. Naomba nimalizie mazungumzo yangu.
Unaongea na nani?
Mbona maswali yako magumu hivyo?
Wewe nijibu. Usicheke, niko serious.
Agu, hebu acha masiala bana. Naomba simu yangu. Agu. Agu.
Yaani leo ungeitwa marehemu. Bahati yako.
Sasa bibi, tayari tumeshazungumza yaishe.
Sasa ole wako, nije tena hapa nikutane na videmu vyako. Utanijua mimi ni nani. Wewe jichekeshe tu. Alafu utajua rangi yangu halisi ni ipi.
Vipi tena? Mbona tunafuatana mpaka huko?
Nimekuja kwako haupo, pia nakupigia simu haupokei. Samahani, nakuomba pembeni mara moja.
Wewe bwana, Mbona tuwezi tukaongea hapa hapa?
Tafadhali, ni muhimu sana na kuomba.
Agu.
Sitaki kuongea na huyu mtu.
Agu, mbona sikuelewi?
Kitu gani usichokielewa hapa?
Sielewi masharti hayo unayonipa. Alafu mimi wewe ni boyfriend wangu.
Kwa hiyo
Haukupaswa kumkatia simu. Alafu wai unanipangia masharti. Wewe kama nani?
elewa nilichokwambia.
Kuna jambo naomba unisaidie.
Umeshaanza. Ni jambo gani hilo?
Naomba uniazime 500,000. Baada ya wiki nitakurudishia.
Naona umeanza kunitukana. Naitwa wapi 500,000 mimi?
Victor, mambo gani mnayoongea muda wote huu hayaishi? Eh? Hem, tuondoke zetu.
Ndo wewe ulibaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha. Hali ni tete, mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza yale ninayoshindwa kwa.
Sio hivyo baby, kuwa mwelewa basi. Sio mimi niliyekata simu, na kwa nini nifanye hivyo? Sorry baby, nakupigia sasa hivi.
Hi.
Hi mami.
Vipi, Chuza nimemkuta?
Hapana, Chuzi ni amesafiri. Amepigiwa simu ya dharura na mama yake.
Du. Sasa mbona hakuniambia? Na nilikuwa na ratiba naye, kuna sehemu alitakiwa nipeleke.
Oh, okay. Wewe ndo Churu?
Yeah.
Alinipa taarifa zako. Akaniambia nikusaidie kukupeleka kwa kina Mima, si ndio?
Yeah.
Wewe Mima ni rafiki yako pia?
Yeah, ni rafiki yangu, japokuwa kitambo sana. Si unajua mimi nilikuwa sipo.
Okay, kwa Mima tu Mrs. Laji nitakupeleka.
Excuse me, Mrs. Nani?
Mrs. Laji?
Kwa nini unamuita hivyo?
Amna, ila kuna mkaka mmoja hivi mweupe anaitwa Raji. Kiukweli anampenda sana Mima.
Vipi? Mbona kama hauko sawa?
No, I'm okay. Japokuwa nimekuwa surprised sana. Sababu Mima nilimwacha akiwa hana boyfriend.
Jamani, kwa urembo wote ule wa Mima, anakaaje bila boyfriend?
Okay. Kajiandae basi unipeleke faster.
Okay, waiting.
Halo lecture.
Sema baby.
Hebu achana na hayo mambo. Nina changamoto ambayo iko very serious.
Changamoto gani tena hiyo mchumba?
Naomba unikopeshe 500,000. Baada ya wiki hii nitakurudishia.
300,000 ya ada tu ilikushinda. Je, 500,000 sitakuwa balaa?
Hapana. Nitajitahidi kadri niwezavyo ili nirudishe.
Wala usijali. 500,000 ipo tena mfuko wa shati. Lakini unajua utaratibu wangu ni lazima uifanyie kazi.
Ndio maana nimeomba unikopeshe ili nikipata niirudishe.
Kama unahitaji mkopo, nenda taasisi za mikopo, ila kwangu mimi nipe nikupe. Kwa hiyo kaa fikiria, ukiona sawa nitafute, nitakupa maelekezo ya machinjio yalipo.
Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha. Hali ni tete, mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza, yale ninayoshindwa kwa akili zangu.
Halo lecturer, nipo tayari. Niambie nije wapi?
Nilijua tu kwenye mtego huu uchomoki. Chezea hela wewe.
Hebu acha kejeli basi. Niambie nije wapi?
Uwanja wetu ni ule ule wa siku ile.
Sawa. Ngoja nikajiandae, kisha naanza kuja.
Sawa, ila usichelewe.
Sina budi kukubaliana na makosa, nipe nafasi ya mwisho. Ewe Mungu wangu, niyarekebishe makosa.
Mima.
Haya sasa, mimi nadhani inatosha Chiki. Twenzetu tukatafute sehemu tupumzike.
Yaani kama zari tu imelinganibania kule nimekuja kuibukia huko.
Kumbe unaona maneno eh?
Ah, hamna, lakini si ndio kweli hapo.
Haya bwana, twenzetu tukaenjoy kwa uhuru. Shika funguo hizi hapa. Mimi naelekea washroom. Nitakukuta kwenye gari, okay?
Ooh, Ninatamani ungeyajua ninayopitia, huenda maisha yangejirudia. Nafasi ya mwisho ungeisikia, kusilizini nilalapo unanitokea. Ooh, Ninatamani ungeyajua ninayopitia, huenda maisha yangejirudia. Nafasi ya mwisho ungeisikia, kusilizini nilalapo unanitokea. Napambana bila kuchoka, mateso nastahili kuyavuka. Makosa yangu si ya kusameka, kivuli chako bado kinanisuta. Sina budi kukubaliana na makosa, nipe nafasi ya mwisho niyarekebishe makosa. Last chance, last chance, sema na mimi Mungu. Last chance, nipe nafasi ya mwisho, simama na mimi. Simama na mimi. Shida na mateso sina cha.